Bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Siku zinazidi kwenda alafu muda usimami na vitu vinaendelea. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Unaitazama Wasafi TV, chombo kwa hewa. Time yako ya kuenjoy ile show la kijanja sasa hivi kwenye TV yako. Lakini kabla ya yote, unajua nini? Inabidi nikupe mchongo kuhusiana na Tecno Camon 15. Kwa sababu Wanyamwezi wamekuja na bonge moja la simu bwana. Kikubwa kwanza ambacho kimenifurahisha kwenye hii simu, yani ni solution ya nini ya power bank yani. Simu ina uwezo sana wa kukaa na chaji kwa muda mrefu, yani unaweza ukaperuzi Instagram, ukaingia YouTube, ukawa unaendelea kufanya vitu vyako na chaji ikakaa kwa muda mrefu sana. Mzee, sio kitu kidogo kwa wale wanangu ambao muda mwingi simu zetu zipo kwenye chaji. Achana na hizo simu, kila ukiamka unaitia kwenye chaji, ukienda kazini unaitia kwenye chaji, ukienda sehemu unaitia kwenye chaji. Mzee, Tecno Camon 15 ni solution ya matatizo au vipi? Kingine, unajua simu nyingi zimekuwa hazina hata space yani, lakini hii Tecno Camon 15 ina GB 64 mzee wangu. Kwa hiyo unaweza ukaweka movie kwa wale wanangu ambao tunapenda sana kucheki movie kwenye simu, tukacheza na magame kwenye simu yani Tecno Camon 15 bro. GB 64 sio mchezo unajua eh? Mimi mwenyewe Motown Sanya nina miliki ya kwangu alafu na enjoy maisha. Hii ni Wasafi TV, chombo kwa hewa. Na sasa hivi unaitazama show yako kali au vipi? Leo nipo na Juma Lokole. Sasa itakuwaje kitaa? Unamjua, unamsikia? Juma Lokole ulishaimsikia sikia?
Yeah, for sure namsikia sikiaga huko mitandaoni. Mambo ya umbea umbea sana.
Mbea mbea sana ule jamaa.
Yeah, sometimes nasikia si ni kweli la kama tabia za kike zile.
Wewe upendagi kabisa mtu akiwa hivi.
Sipendi.
Siku moja ukutana na Juma Lokole na ule umbea wake, unaweza ukatoka naye labda out mwanao kile.
For sure hatuwezi kaa sehemu moja. Maana for sure mimi sipendi mtu mbea, simpendi.
Kwani sasa umpende wakati anatafuta hela?
Mimi na roll watu ambao yani siwezi kuroll na watu ambao ni wambea. Na roll na washikaji ambao ni wana ambao for sure wana support hata kama support movement za watu, lakini sio movement zile za kimbea.
Ah.
Juma Lokole ndio yupo mitandaoni, lakini yani kuna vitu ambavyo anatoa ambavyo si yani vya kimbea yani.
Jamani,
Sio kwamba ana support wala nini.
Lakini unavifuatilia.
Mimi naona na sijamfollow. Ila naona posti zake, lakini mpaka nikichukua simu na naingia na msearch ila sijamfollow.
Ile unaangaliaga alichoposti.
unaonaje nimeweka private jamani?
Mimi siwezi roll na wana namna hiyo. Siwezi kabisa.
Utazinguana sana.
Atazinguana for sure.
Sababu huwezi kuroll naye yule.
For sure kwangu mimi siwezi roll naye, ila kuna wapo ambao wanaweza ka roll naye. Ila kwangu mimi siwezi roll naye.
Kabisa.
Cha msingi abadilike. Tunajua kila mtu kwa upande wake ni anaona yuko sawa. Kwangu mimi yuko sawa, ila kwa upande wake yuko sawa.
Satafuta mkwanja buda.
Yeah, for sure anatafuta mkwanja, kwa upande wake yuko sawa. Ila kwa upande wangu mimi hapa no.
Juma Lokole.
Yeah.
No fine. Mimi kidogo. Hauwezi kuroll naye yule.
Hey bro. Yeah, sure.
Mwambie.
Oh bro. Yeah.
Juma rudi kwenye gari.
Kwa mimi hapa ile mshikaji mimi simuelewi. Kwa sababu gani?
Ehe, kwa sababu gani?
Kama unavyosema pigo zake, mimi simaindi pigo kama zile.
Ehe.
Twende pigo za watu mwanaume kwa mbea mbea.
Kama hivyo.
Sasa anaingiza mkwanja kwenye ule umbea.
Sio kweli. Mkwanja kuna mishe zingi za kufanya.
Unamjua jamani. Ah.
Kila mtu anachagua mishe.
Tutakula nini?
Abadilishe.
Ah.
Aende hata Mlimani City pale nje. Madebe show tu, akipiga madebe kwenye madaladala show 200 hazimkosi.
Achane na masuala umbea umbea.
Ah, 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 ah.
Ufai mtoto wa kiume ombea.
Ah, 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 ah.
Naongea na wewe
Ehe.
Juma Lokole
kama unaniona ndo kama hivyo ndani ya Wasafi TV.
Ai. Ehe.
umeamua kumchana.
Na mchana
Ah.
Achane nayo mambo.
tena na mchana kimataifa tutamkanyagia.
Ah.
Yeah.
Achane nayo mambo.
Aachane kabisa.
Hebu mchane tena mara ya pili.
Nakwambiaje Juma Lokole na kuchana ya kwamba Hizo pigo za kwako za kimbea, bora ukabebe magunia.
Mara ya tatu.
Nakwambia wewe Juma Lokole, pigo zako za kimbea, bora ukapige debe stendi.
Mpige mara ya mwisho hiyo.
Nakwambiaje Juma Lokole, sio kama hivyo, tutakiwa tuishi kama hivyo, au vipi?
Ndio, tutakiwa lazima ugangamae, ufanye kazi.
Yeah, umbea ufai.
Umbea ufai.
Ex unaongea na Datalas Pussy Hunter. Yeah.
Utakuwaje mbea? Mwanaume umebeba nondo.
Kabisa.
Umeona eh?
Ndio.
Umetisha mwanangu.
Nakubali.
Kinyama zaidi.
Huyu nani kwa? Mwanao huyo?
Bro, huyu ndo namuona.
Nani?
Nafeli kidogo.
Umpati eh?
Nafeli.
Unafeli haiji yani. Hii sura haiji.
Aiji kidogo. Yaani nafeli.
Umekataa hii. Juma Lokole ni upi huyu?
Mwanangu.
Mwanao nani? Mwambie, mwambie. Mwambie.
Nakubali sana brother Juma.
Nichane basi babu, sina nichane, si nipo hapa.
Ndo kama hivyo.
Nichane.
Unamuelewa sana huyu jamaa.
Namuelewa mshikaji. Bro.
Hebu mwambie vile ambavyo ulikuwa unaniambia unavyomkubali kwanza.
Yeah bro. Ndo kama hivyo nakukubali au vipi?
Haina noma.
Yeah.
Kibingwa kizazi.
Nakubali sana.
Kubali sana mwanangu. Au sio?
Yeah.
Hii hapo mwanangu.
Haina noma.
Wewe kama mtoto wa kike au sio? Unaweza ukadeti na mwanaume mbea mbea.
Hapana. Siwezi kabisa. Sasa nitaanzaje kudate na mwanaume mbea? Sasa ata expose maisha yangu naye baadaye.
Wewe huwezi kudeti na Juma Lokole.
Na gundu.
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Hamna, namuona tu kama ana engage sana na mambo ya kike ambayo yani hayamuhusu, that's why.
Tumelo yangu jamani, nitaoa kweli
Umbea mwingi.
Yeah, mbea.
mimi?
Wewe upendi vile.
Sipendi, sema tu napenda tu anavyopost sababu napata mwenyewe updates. Yeah.
Ila wewe upendi kuwa na mwanaume kama.
Sipendi.
Sasa kwa nini upende afu unafuatilia umbea?
Hamna, napenda kufuatilia umbea kwa sababu ni napata updates na mimi. Mfano labda kitu fulani kama ile issue ya Zari, Amina amesema kwamba sijui ya watoto wake nini na nini. Mimi nilipata kupitia Juma Lokole, nilikuwa sijui kabisa. Sasa nimejua, okay, I know what's going on. Lakini sasa mambo ya umbea bana namchamba mtu fulani kama anavyomchamba Tunda, sasa anavyomchamba nani, hapana, sipendelei.
Upendagi eh?
Yeah.
Kwa hiyo ungekuwa mwanaume wako ungemwambiaga nini?
Ningemwambia aache kwa sababu sio fair anapofanya hivyo na sio poa katika jamii yetu sasa hivi mwanaume kuwa mbea mbea. Yeah.
Haipendezi kabisa.
Haipendezi kabisa sasa hivi.
Hebu mshauri Juma Lokole.
Ni mshauri kama mimi mwanamke na natafuta mchumba sasa na
Zari kafanyaje? Twende. Wanatafuta mchumba, mimi nipo hapa. Mchumba wako niko hapa jamani.
hamna bwana. Nilikuwa tu nasema kwamba punguza. Yaani punguza umbea.
Nipunguze umbea. Basi sawa. Kwa hiyo hutaki mimi nikuoe?
Niwe.
Hutaki? Haya, asante.
Juma Lokole, Diamond akiwa na mahusiano na msichana fulani huwa wanamsifia sana. Ila ule manzi akishaachana tu na Nasibu yani wanamuua sana.
Ni Uswahili, Juma ni Mswahili.
Juma ni Mswahili, anazingua sana.
Ni Mswahili. Anazingua sana. Kwa hiyo inabidi amtake care kwa sababu yote kwa yote Tanasha ni mzazi mwenza kwa Diamond. Bwana Juma, mimi nakwambia kwamba wale wamekutana sio kwamba wewe upajui, wewe umekutana tayari wapo na Diamond. Kwa hiyo huna sababu kwa sababu wamegombana uendelee kuwagombanisha. Huko ni kuendelea kuwajengea chuki baina yao wawili. Cha msingi kinachotakiwa ukiwa kama Juma, kama family ya WCB na sisi pia ni family ya WCB, tuweze kutafuta namna ya kuweza kuwarudisha kwa sababu wale ni wazazi wanalea.
Warudi kwa pamoja wale.
Yeah, of course.
Sasa wale sasa Juma si anakuwa na yeye sasa akisifia kule labda muuni anaweza kamind wao unasifiaje sehemu ambayo umeshatoka.
Hapana, mimi sidhani kama Diamond ana roho hiyo. Sidhani kwa sababu kama anavyosema ni mzazi mwenzie, kwa lazima amjali, lazima ampende, lazima amthamini japokuwa kuna utofauti.
Kwa ni Uswahili ule.
Ya ule ni Uswahili.
Uswahili uliopindukia.
Yeah, of course.
Wewe mwenyewe upende Uswahili.
Ya mimi sipendi Uswahili.
Wangekuwa mwanao yule Juma
Nani? Juma, ningemchana.
ungeweza?
Ya, ningeweza.
Mchane.
Bwana brother, unachokifanya sio kitu kizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua Diamond na Tanasha ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Hata wakati wanaanza mahusiano yao wewe haukuwepo.
Wewe unaweza kula embe bovu linaotoa dudu?
Hauwezi kula embe bovu.
Sasa kwa nini unasema Diamond arudiane na Tanasha?
Sasa sijasema warudiane, bali nachokimaanisha kwamba ni haitakiwi kujengewa mazingira kwamba Diamond aendelee amchukie Tanasha au aendelee kuwa na tofauti kubwa baina yake na Tanasha.
Ila poa tu, demu akizingua unachana naye unatupa huko.
Hapana, yani ujue
Sababu wanademu wanazingua. Mademu ndio wanakubadilisha wewe mwanaume. Mwenendo, msiangalie nje, angalieni ya ndani.
hapana, yani kwa sababu pia hata ya ndani pia hata pia hutakiwi kuyazungumzia ndani kwa sababu yale ni ya baina yao wawili wapenzi.
Sasa sijasemea ndani ndani wapi, nimesemea ndani tu mazingira ya kumkea mwanaume. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kukaa na mwanamke hajui kupika hata ugali. Unaweza kuishi naye?
Hauwezi.
Hawezi kunyoshea nguo, unaweza kuishi naye?
Huwezi. Hauwezi, lakini sasa
Sasa kwa nini unamsema Diamond asinani na Tanasha?
sijakwambia kwamba
Yaani wewe hutaki amponde Tanasha.
Kwa hiyo nisimponde Tanasha, nimponde nani sasa?
yani sitaki amponde Tanasha. Yeah, of course.
Zari.
Yaani usiwaponde, usimponde Tanasha, usimponde Zari, usimponde Hamisa, usimponde wewe, yaani usimponde yoyote.
Nani? Hamisa nimponde? Sasa bila kuwaponda wale, wewe ungenifahamu rafiki yangu.
Mimi ningekufahamu kutokana na kazi zako.
Kazi gani mjini? Kazi za kuungaunga.
Ngoma zake zile alizo walikuwa wanatoa, angeendelea kutoa ngoma.
Ningeendelea kuimba tu eh?
Hivyo vivyo, yaani ungefanya matukio ambayo hamna Juma mwanangu.
Mwanangu unazingua, nimekumind, so fair.
Ndiye Juma kama mind pale.
Hamna kweli, nani kwa sababu wanachokifanya kweli ni kitu ambacho kiko tofauti, ni kitu
Mind yule jamaa.
naelewa kanimani, kwa sababu unapoambiwa kweli kidogo lazima inakuwa inauma, lakini ukweli.
Kweli huo. Unaweza kudeti na Juma Lokole. Juma Lokole mbea mbea vile.
Naweza.
Juma Lokole.
Ndio.
Kubali sana.
Sana.
Sasa je?
Kwa sababu nikidate na Juma Lokole kwanza nitajitangaza katika peji yangu. Nikiwa kama msusi yani. Nitaongeza viewers katika peji yangu. Kwa hiyo mimi nitadate naye.
Juma Lokole fresh yani.
Fresh, yani yule mbea mbea yoyote. Mimi fresh ili mradi tu hivyo.
Kwa hata bando huwezi kuweka ukamwangalia Juma Lokole.
Huwaga namfuatilia, so na refresh kumfuatilia mambo anayofanya, lakini sio kudate naye siwezi.
Lakini umkubali pia.
Yaani nani nimemfollow pia, namfuatilia na lakini siwezi kudate naye.
Ni tabia yake lakini ipo katika damu. Alafu pia ni kazi yake yeye mwenyewe anayoipenda.
Haya. Tunangane tena. Mbona anakimbia tena?
Nakimbia.
Mimi mbea, mimi mbaya.
Mimi napenda kudate na wewe.
Unapenda kuleta mimi eh? Mwa.
Mwawa.
Sasa je? Kwani mbea na kasumba gani jamani?
Hana kasoro.
Eti ulikuwa unasemaje sasa ile?
Nimesemaje? Narudia tena hata kama kipo sikuwa kuongea.
Ne. Ndio.
Nimesema kwamba simaanishi kwamba umbea wake una maana mbaya nzuri. Kuna mwingine anaongea vile kujibrand mwenyewe. Umeelewa? Sasa kiki kutegemea. Mwingine anapitia kwa mtu kupata kitu.
Sema huyu hapa alisema ukubali kabisa Juma.
Kwa kweli mimi simkubali. Hivyo yani.
Kwa nini? Nimekukosea nini?
As in,
Ehe.
mimi kama mimi.
Ehe.
Unajua kwa sababu ni yani ukishakuwa mbea bwana, yani mimi nikidate na wewe lazima utanitangaza.
Hapana, sasa mapenzi tofauti na umbea.
Yeah.
Mapenzi mapenzi. Umeona eh? Mimi namkubali sana huyo. Ngoja tu nikalale.
Bwana, hii maskani yangu inaitwa Mbuyuni Salasala hivi kama tunaenda Tegeta, alafu nimekutana na wanangu hapa nikasema nipige nao story mbili tatu. Lakini kumbuka tunapewa nguvu kubwa kabisa na Tecno Camon 15. Alafu nipo na wanangu hapa kwenye Gonga Biti. Ni aje maniga?
Safi bro.
Uko vizuri?
Safi.
Mbona kinyonge sana?
Ah, hamna, niko fresh kabisa kabisa.
Kabisa. Hivi Zuchu unamjua?
Namjua na nampata.
Amesainiwa na lebo gani?
WCB Wasafi Classic.
Ah, unanidanganya.
Ah, kweli brother, na namfuatilia, yaani namuelewa. Simbota Jacob na namuelewa vile vile.
Na leo mimi na play track ya Zuchu inaitwa Wana kwenye Gonga Biti na Motown Sanya. Tecno Camon 15 ndo ambao wanatupa mchongo mzima wa sisi kuplay. Alafu niko na wanangu wa Nyamwezi nini. Nataka tukuonyeshe tunavyoshuka na mistari ya hii ngoma ya Zuchu. Si hatujali.
Yo.
Labda ni nani nifanye verse nyingine hapa hapa.
Nitaota mdogo wangu.
Mradi kabisa.
Unipika
Kabisa.
Macho
Wana tukutana watu soni tukutana choka kwa maana wana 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 watu watu popetana
sema
Nidekeze niliwaze, washushuke wanyamaze, nipe wana nibembeleze,
Watu wake ozi wajume unifike wana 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 matusi kwa wana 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 wana
Wale tukapenda sana, baada kurudiana
Ukitaka unicheze nipengwatie.
Laiza tuone.
Laiza tuone.
Laiza tuone.
Kizuchu mbaya.
Ah, sio poa askari wako.
Vipi?
Anajua, si unajua zile.
Bwana, asante sana kwa muda wako. Endelea kuitazama Wasafi TV, chombo kwa hewa. Mimi naitwa Motown Sanya. Njoni follow kwenye Instagram yangu, natumia motown_sanya. Hakikisha unatumia simu ya Tecno Camon 15 kwa sababu wanangu ambao tunapenda sana maselfie bwana. Unaona kabisa hapa kuna kamera nne kabisa za kuenjoy, alafu zenye uwezo, sio kamera tu ili mradi kamera. Wewe ushawahi kupiga picha afu nyuma wale watu ambao hawataki ukawatia bla. Tecno Camon 15 mwanangu ina mauwezo hayo. Kwa hiyo hakikisha unaenda kuchukua simu yako kwenye maduka ambayo yapo karibu yako ya Tecno, alafu uenjoy kwa sababu ni bei rahisi, bei ya mwananchi wa kawaida. Mimi nishamiliki ya kwangu, wewe unasubiri nini? Hii ni solution ya nini ya power bank mwanangu. Yaani simu inakaa na chaji kwa muda mrefu. Wacha tuone movie linaendeleaje. Tukutane tena next time. Motown. Thanks for my man behind the camera, anaitwa Chuma TZ. I'm done.
Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.